Kanisa la Uswidi lililopo nchini Uholanzi lenye umri wa miaka 113 na tani 670 limehamishwa hadi eneo jipya. Kampuni ya Uholanzi ya Mammoet inayoshughulikia mradi wa kipekee huko Kiruna kaskazini mwa Uswidi iko katika harakati za kulihamisha jengo la kanisa la mbao lenye umri wa miaka 113 ambalo lina uzito wa zaidi ya tani 670 hadi eneo jipya lililo umbali wa kilomita 5. Maendeleo hayo yanaonyeshwa moja kwa moja kwenye TV ya Uswidi na yanaendelea kufuatwa kwenye mitiririko mbalimbali ya moja kwa moja. Kanisa hilo lililo na umri wa miaka 113 lazima lihamishwe kwa sababu ardhi iliyo chini yake imeyumba baada ya uchimbaji wa madini ya chuma kwa zaidi ya karne katika eneo hilo. Upungufu unaosababishwa na uchimbaji madini sasa unatishia kituo cha mji mkongwe. Katika miaka hivi karibuni, baadhi ya nyumba zimebomolewa na majengo kadhaa ya kihistoria yamehamishwa hadi katikati mwa jiji lililo umbali wa kilomita chache. Uhamisho wa kanisa hilo ulianza Jumanne na unatarajiwa kukamilika saa 11 jioni siku ya Jumatano. Jengo la mbao la mita 35 kwa 40 linatambaa kwa kasi ya juu ya mita 500 kwa saa, likisimama mara kwa mara ili kuangalia sehemu ambazo hazingeweza kuondolewa kwenye jengo hilo.